Kwamba uhusiano wa kidiplomasia baina ya Kenya na Tanzania hivi sasa umezorota kabisa. Kila kukicha tunaona Wakenya wakiendelea kutekwa nyara, na hiki kisa cha juzi Jumatano ambapo Mwabili Mwagodi ametekwa nyara kule Dar es Salaam ni kisa ambacho kimetia wengi sana tumbo joto. Sisi kama wakereketwa wa Kenya tunaendelea kudhalilishwa na serikali ya Tanzania, na tunataka serikali ya Kenya haraka iwezekanavyo ifunge ubalozi wa Tanzania hapa nchini Kenya, kwa sababu nchi ya Tanzania inaendelea kukiuka mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kama wana Afrika Mashariki lazima tupaze sauti zetu kusema kwamba tunapinga udhalimu huu na ukiukaji huu wa haki za Wakenya katika nchi ya Tanzania. Tumeweza kuwasiliana pamoja na familia ya Mwabili Mwagodi, na huyu ni mkereketwa mtetezi wa haki wa kutoka maeneo haya ya Pwani. Na sisi kama Wapwani na Wakenya kwa jumla tunasikitika kwa ile hatua ambayo imetendeka. Alionekana na kuna kanda za CCTV zikionyesha akichukuliwa, akiingizwa kwenye gari na kutoweka. Tangu Jumatano hadi hii leo hatujapata kujua alipo Mwabili Mwagodi, na tunataka serikali ya Kenya ifuate mkataba wa Afrika Mashariki, iweze kuandikia nchi ya Tanzania haraka iwezekanavyo ili wamwachilie Mwabili Mwagodi. Sisi kama wakereketwa tunasema kwamba Mwabili ni mtu anayejulikana kwa utendakazi wake, hajavunja sheria yoyote, na tunataka aachiliwe haraka iwezekanavyo. Ni wazi kabisa kwamba hii ni hatua ambayo inajaribu kunyamazisha wanakereketwa na watetezi wa haki. Wasiwasi wetu mkubwa ni kwamba kuna uwezekano wa nchi ya Tanzania kuwa inafanya kazi pamoja na nchi ya Kenya kujaribu kunyamazisha wale ambao wanajaribu kupaza sauti zao na kutaka haki itekelezwe. Kama tunavyojua, Mwabili alikuwa katika mstari wa mbele kupinga hatua ya michango katika kanisa ili kuwavutia kuwa kwenye upande wa serikali, na tunashaka kwamba hatua hiyo ya yeye kupinga mambo kama hayo ndiyo iliyopelekea yeye kutekwa nyara kule nchini Tanzania.
Sisi tunataka kuikumbusha serikali ya Tanzania kwamba wao ni signatories kwa zile conventions za UN, na kulingana na zile conventions za UN, watetezi wa haki mahali popote walipo wanalindwa. Kwa hivyo serikali ya Tanzania ina jukumu la kulinda mtetezi wa haki huyu Mwagodi kutoka Kenya, na kama kuna kosa lolote ambao wanatuhumu limefanyika, wao wangemrudisha tu Kenya kuangalia kama kuna makosa yamefanyika, lakini kwa yeye kutekwa nyara na kupotezwa na familia yake haijui iko wapi, hilo ni kosa kubwa la kijinai, sio katika nchi ya Tanzania peke yake, lakini hata katika international law. Kwa hivyo tunawaambia Mama Suluhu kwamba afungue demokrasia na awache watu wajieleze, waweze kutetea haki, kwa sababu haki ni msingi wa maisha ya binadamu popote pale katika ulimwengu. Tunamwambia serikali ya Tanzania imrudishe haraka iwezekanavyo ili aweze kujoin na familia yake na aweze kuishi maisha ya kawaida.